Watu wengi sana duniani wangependa wasikie sauti ya Mungu. Nani angependa asikie sauti ya Mungu? Sawa sawa. Mungu akitaka usikie sauti ya Mungu anakuletea mtu. Na ndiyo sababu watu wanaweza kuwakwepa watu wakaenda kwa Mungu. Hutampata Mungu. Ni kama nilivyokupa mfano binti yake na huyu mzee Parangio, mimi nilikuwa mtu. Lakini mimi nikamwambia Bwana, siku zako nimeambiwa siku za kuishi zimefika. Lakini ni Mungu anasema kupitia mimi. Ila yeye pengine ningemwambia angesema wacha nikamtafute Mungu. Mimi ninayesema ni kinywa cha Mungu. Ninayesema na wewe ni wingu la moto lenye sura ya binadamu. Ninayesema na wewe nimevishwa nia ya Mungu, sio mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Ninayezungumza na wewe sio kwamba unaweza ukamwambia mtu maonyo ya Bwana akasema hivi, wacha na mimi nitamuomba Mungu nisikilize Mungu atasemaje. Wakati Biblia inasema mwaminini Bwana mtathibitika, waaminini manabii wako mtafanikiwa. Kwa hiyo kuna wakati ambao mimi kwa ufahamu huu nilionao, Mungu angenipa nafasi ya kuwa mshiriki wa kanisa fulani, ningetafuta tu kwanza mtu wa Mungu sawasawa wa kweli, mtu wa Mungu wa kweli. Alafu ningemwambia kwa kuwa wewe ni mtu wa Mungu, ningejihakikishia kwamba huyu sio mbwa mwitu, ni mtu wa Mungu wa kweli. Halafu ningefuata anachosema, kwa sababu yeye huyu mtu amepewa na Mungu nia ya kuniongoza mimi kutoka mahala fulani kwenda mahala fulani, na akiniongoza vibaya atawajibika. Ni rahisi kusikia sauti ya Mungu. Mimi kwenye uzoefu wangu wa kukaa na Mungu, ni mara chache sana Mungu anazungumza na watu kwa sauti, kwamba umekaa mahali unasikia mwanangu Eliza, mwanangu, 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 mimi ndimi Mungu wa baba yako Ibrahimu. Sijawahi hata mimi kuona wala kusikia. Na hata mahala ambapo Mungu anaongea kwa ngurumo na kwa kelele na kwa kishindo, akiongea nawe ni kama huamini vile, ni kama kakitu kametokea, ni kama hata hujui kilichotokea. Unaweza kusikia hata mlipuko pum, lakini unaweza kimetokea au ni mawazo au ni nini, kitu kimetokea. Mungu anaongea akitaka kuongea, akitaka jambo, ile nia yake alionayo anaiweka ndani ya mtu. Unajikuta una kiu ya kufanya jambo, unajishangaa mbona siachi? Unajikuta liko jambo ambalo yani uko na kiu nalo, unasema hata kama ni kifa. Sawa sawa, unawaza kwamba ni wewe. Kumbe Mungu ameweka nia yake, ameiweka ndani yako. Lile kusudi lake analotaka kutenda duniani sasa amelichomeka ndani ya fikra zako, ndani ya moyo wako. Unajikuta kiu yako ni kutenda mapenzi ya Bwana. Maana yake sio wewe, ni Mungu anatenda kazi kupitia wewe, ni Mungu anaona kupitia wewe, ni Mungu anashika kupitia wewe, ni Mungu anagusa kupitia wewe, ni Mungu anatembea kupitia miguu yako unapotembea. Haleluya! Na ukifika level hiyo hushindwi jambo, kwa sababu kila atakayeshindana na wewe anashindana na Mungu. Maana ndiyo kusudi la Mungu la milele. Na ndiyo maana muujiza mkubwa kuliko miujiza yote duniani sio kununua magari, sio kuolewa, sio kujenga nyumba, sio utajiri. Ni kulijua kusudi la Mungu na kupata neema ya kulifuata lile kusudi kwa gharama zozote zile. Haleluya! The greatest miracle on the earth is not to own cars, it's not academic breakthrough. It is to know the will of God and have the power and the courage to follow and fulfill the will of God. And that is what it takes if you want to be successful. Narudia tena, a greatest miracle is not to own cars and own helicopters and own assets. No. The greatest miracle is to know the will of God, is to know the objective of your existence here on the earth and have the courage and the capacity to follow the objectives of existence. And in that way, you are successful. Yako makusudi kwa nini uko duniani mpaka leo. Hauko hai kwa ujanja. Mtu asikudanganye kwa sababu na pesa ya kujitibu. Kuna watu wana pesa ya kujitibu, ikikata imekata.
Wewe waone wazungu kule, corona imekata maelfu Marekani. Kwa Mchina imekata na hela yake. Kwa Muitalia imekata kule. Spa imekata kila mahali. Wewe uko hai. Ina maana kinachofanya kwamba una kusudi lako, na hilo kusudi la Mungu limewekwa ndani yako na Mungu. Maana yake liko jambo Mungu anataka kufanya duniani, lakini Mungu hana miguu, anataka kutembea na wanadamu wenye miguu. Mungu hana mikono, anataka ashikane mkono na wanadamu. Mungu hana kinywa cha kimwili, lakini anataka aseme na watu. Ameamua kuweka ile kusudi lake ndani yako ili wewe uzungumze na watu kwa niaba ya Bwana, ushikane mikono na watu kwa niaba ya Mungu wa mbinguni, ili dunia yote ijue Mungu ana watu wake duniani. Hallelujah. And I always say something is about to happen. Liko jambo linataka kutokea katika nchi hii. Narudia tena, liko jambo kubwa ambalo Mungu anataka kufanya katika nchi hii ya Tanzania. Hebu jaribu kuona ambavyo korona imewashinda wazungu, korona imewashinda Wamarekani, na wanasema, sikiza nikwambie, wanasema sasa hivi, nikawasikia watu wa Uingereza wanasema korona ya pili inakuja tena. Ndio maana Uingereza wameanza lockdown tena, na kule Marekani yule ona wa korona, wale kile chama ambacho korona na chenyewe kiko karibu na chenyewe kimeshika madaraka. Kwa hiyo kunawezekana kukawa na korona phase ya pili ambayo safari hii itakumbana tena na mkono wa Mungu vile vile kama ilivyokumbana na mkono wa Mungu kwa mara ya kwanza. Itakumbana na kiganja cha Yehova vile vile. Na watu wengi hawajui, people don't know.